Mmesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini baharini.
Leo tunaangalia kwa haraka sana maandalizi ya ahadi za agano. Maandalizi ya ahadi za agano. Kama unapenda kuandika unaweza ukaandika hilo. Maandalizi ya ahadi za agano. Tangu tulipoanza hapa, kile ambacho najaribu kukiweka katika akili yako unanitazama, ninatamani uweze kuelewa ukuu wa Mungu, natamani uweze kuelewa Mungu anastahili kuabudiwa, natamani ili ulimeze, uliingize kwenye maisha yako, lakini pia uelewe kwamba Mungu amekuumba katika staili ambayo wewe mwenyewe umeji underestimate, ukajiona mtu duni, lakini una uwezo mkubwa sana na bado hatujautumia uwezo tuliopewa. Ni kwamba tu mfano wa haraka wa kisaikolojia telepathy, ambayo hiyo ndio tukapata neno telefoni, ambapo wewe unaweza ukamuwaza mtu na huyo mtu akakuwaza akakutumia ujumbe. Hiyo ni nguvu tuliyopewa by nature na hatujaitumia vizuri. Kwa bahati mbaya sana imekuwa suppressed kila wakati. Uwezo wetu wa kufikiri, kutumia nguvu za asili kila wakati unashushwa kupitia vyakula, kupitia stress, kupitia woga. Ndio maana wanao control dunia wanatumia fear ili kuweza kusuppress uwezo wetu ambao tumepewa kwa asili. Wanatumia terrorism. Maana neno terrorism lina maneno mawili ndani yake. Kuna neno imejificha terror, ambao ni fear. Unapokuwa kwenye fear una underfunction. Unafanya kazi chini ya kiwango. Lakini dunia ikiwa kwenye utulivu, hata ukiwa mtulivu kabisa, masomo yote uliosoma darasani, yote uliosoma darasani, mwalimu maadamu amekusomesha mwalimu au umesoma kwenye kitabu, yote yanatunzwa kwenye subconscious mind. Yote. Yaani hata kama hukuelewa vizuri, lakini maadamu yalipita kwenye macho yako, yanatunzwa kwenye subconscious. Nini kinakufanya ukiwa kwenye mitihani unashindwa kukumbuka? Ni fear. Ukiwa tu na woga, akili yako inashindwa kuingia kwenye eneo la ndani lenye kumbukumbu. Nenda ukafanyie mazoezi kinachokuambia kuna siku utanishukuru. Na sio utanishukuru kwa kunipa angalau hata 100, usielewe kwamba utatumia njia gani. Lakini tuliza ubongo wako ukiingia kwenye mtihani. Relax kabisa. Unapotulia kabisa, ubongo wako unaanza ku access memories. Kila zilipo. Ukiona swali, tap, ubongo wako una search kwenye subconscious. Umewahi kukutana na mtu wakati fulani, unapomwona pap, unaanza kujiuliza nimekutana naye wapi? Ni kwa sababu hiyo sura yake imetunzwa kwenye subconscious. Kwa hiyo ubongo una search haraka sana kwenye memory zake zote. Huyu mtu sio mgeni. Huyu mtu tulikutana naye wapi? Ukituliza ubongo unakumbuka, Sinza makaburini. Unaona jinsi inavyokwenda hiyo sasa. Kwenye masomo ni hivyo hivyo. Ndiyo sababu ukitaka mitihani imekaribia, anza kuingia kwenye mtihani kabla ya kuingia kwenye mtihani. Nirudie. Mtihani ni kesho. Leo ukiwa umetulia kabisa, kesho na mtihani, anza kutengeneza picha ya chumba cha mtihani kilivyo. Jione ukiwa unaingia. Jione ukiwa unakaa. Jione ukiwa unachukua ile pepa unaisoma. Usianze kusema maswali siyajui. No, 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 no. Wewe chukua pepa in your mind. Create your own movie. Ona maswali yalivyo marahisi. Furahia ule mtihani. Enjoy kabisa ule mtihani. Jisemeshe kabisa, so simple. Huu mtihani nimepiga huu. Alafu kama utaweza kufanya hivi, fanya hili zoezi wakati unakaribia kulala. Endelea kuliwaza vile vile hiyo movie yako itengeneze ya darasa na pepa zote mpaka ushikwe na usingizi huku unawaza. Una store information kwenye subconscious. Ukiingia kwenye mtihani, ile hofu ya mtihani ikijaribu kuja, ubongo unasema ninapafahamu, nilishakuwepo tangu jana hapa, Ninapaelewa, I fear nothing. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa, umeelewa hapo. Binadamu tuna uwezo mkubwa sana hatujautumia. Kubwa. Sasa hivi naendelea na research, naendelea kusoma tafiti mbalimbali kuhusiana na jinsi jamaa walivyopandisha mawe katika pyramid. Yale matofali ya pyramid ni tons. Walitumia mashine gani kupandisha pale na wakajenga. So systematic. Lakini pia kuna baadhi ya mawe makubwa yameonekana yamekatwa katikati. Ilitumika nini? Watafiti wanaendelea kuvumbua vitu vipya, na kitu ambacho wamekishangaa sana ni kwamba vizazi vilivyopita kwa uwezo mkubwa waliokuwa nao walikuwa na uwezo wa kutumia nguvu za asili, na mojawapo ni sound. Nyingine ni mwanga wa jua, ambao walikuwa na uwezo wa kuchannel kiasi kwamba unachana jiwe katikati kama msumeno. Pup. Kwa hiyo haya majengo yetu mengi ambayo tunajenga siku hizi, tunasema majengo marefu na nini, yani wale babu zetu wa huko nyuma kabla ya gharika wakifufuka, wakiyaona majengo yetu ambayo tunayasifia sana, ni sawa na wewe umuone mtoto ametengeneza nyumba ya matope pale nyumbani. Yani ambao unamtazama hivi unasema da, huyu kijana akienda shule atakuwa vizuri sana. Kwa hiyo na wao wakija wakiona yale majengo marefu wanasema wamejitahidi hao, wakienda shule watajenga vizuri zaidi. Wako mbali kweli kweli. Sasa Mungu akituleta duniani jinsi alivyotuleta, ametuleta tukiwa tumekamilika, kila kitu kiko sawa. Ila Mungu hatuleti duniani na clear vision kwamba kila kitu kione jinsi kilivyo. Mungu anakuacha uanze kutumia kile alichokupa ambacho kiko ndani yako. Ndio maana ubongo ukiuweka katika mazingira ambayo haufanyishi kazi, huwezi kujua vitu ambavyo viko ndani yako. Matatizo yanapokuja ni njia ya kuonyesha vilivyofichwa ndani yako. Majukumu bila maandalizi ni sawa na kujaza maji kwenye ndoo iliyotoboka. Mungu kabla hajakuingiza kwenye jukumu anakuandaa. Na kuna mazingira mengi ambayo Mungu amekuandaa, mengi sana, na anakuandaa kutenda kazi. Kwa hiyo anakupa jina kulingana na kile ambacho Mungu amekuandaa kufanya. Wakati Mungu amemwambia Adamu kwamba nimekuletea huyu mwanamke, akasema huyu ataitwa Hawa, maana ni mama wa wote. Kwa hilo jina lenyewe tu linabeba maana fulani. Wewe jina lako ulilopewa na Mungu, akawapa jina lao. Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Kwa Mungu tayari hilo jina lilokupa, maana yake wewe ni mtawala na unatawala viumbe vyote, vyote kabisa unavitawala. Wale ndugu zetu ambao wapo kwenye kile kitengo cha udaktari, tunahitaji ile skuli kule tiba, wanafundishwa namna ya kuwa watawala dhidi ya magonjwa, wanakuwa watawala dhidi ya chemical. Kwa wanachokifanya pale wanafundishwa. Mimi nimeshangaa sana kwamba chemical zote kwenye chemistry ambao unazijua hizo symbol zote za chemistry za oxygen, hydrogen, carbon monoxide zimeonekana kwenye Sumerian tablets, zilikuwepo miaka ya BC kama zilivyo. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi hapa tunafaa tu yani tunaamka tu usingizini. Ukiamka papo unasema nimegundua kitu fulani. Babu akiamka anasema hujagundua chochote, vilikuwepo tangu zamani. Vilikuwepo. Hamuoni tunatumia hizi iPad na hizo Samsung zote kwenye kundi moja, kuna jina moja tunahitaji tablets. Na archaeology wanagundua Sumerian tablets. Kwa leo ukisema una tablet, jamaa walikuwa nazo tangu zamani. Mungu anapotoa jina anamaanisha kuna jukumu. Andika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 fungu la 25. Samueli wa kwanza sura ya 25 fungu la 25. Ninasoma, kama umeliona hapo na wewe unaweza ukasoma pamoja nami kimoyo moyo. Nakusihi Bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Kumbe ukizaa mtoto ukimwita Nabali, maana yake umemuita nani? Mpumbavu. Ndio maana nawaambia watu, mtoto wako umemuita Devota, malizia jina, usiishie katikati. Yaani maliza tu, ukimuita malizia Devota. Usinaona mmeelewa wenyewe, hata mimi sijasema chochote ila nyie mmeelewa automatic. Wabongo ni wataalamu wa kukatisha majina. Mtu anaitwa Samuel, anasema Sami. Ni Muhammad, anasema Mudi. Malizia, maana majina yana maana. Nimewahi kumuona tu mtu mmoja, nadhani tulikuwa nao vijana wangu wa Mahubiri TV tulikuwa nao. Nimewahi kuona mtu mmoja kwenye maisha yangu kule Iringa ndani ndani maeneo ya Saadani, anaitwa Kaini. Sijawahi kuona tena kama yule. Na huyu bwana Kaini ni mcha Mungu tu mzuri tu, anaenda kanisani safi kabisa, hana shida. Ila nikashangaa tumemtembelea, akasema mchungaji, naomba unitembelee kwenye eneo langu la kazi. Nikaenda kwenye eneo lake la kazi. Eneo lake la kazi ni shambani. Ana bustani nzuri. Na Kaini alikuwa mkulima wa mazao. Sasa Mungu anapokupa agano, anakupa cha kufanya na jina anaangalia likoje kwanza. Wewe amekuita nani? Mwanzo 12 fungu la 2. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kuna vitu vizingatie hapo, na kulikuza jina lako. Na kulikuza jina lako. Mahala fulani maandiko yanasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Jina ni kitu muhimu, maana linabeba ujumbe fulani. Mnaona wasanii, yani wasanii yale majina ya ubatizo au ya kuzaliwa waliozaliwa nayo yanakufa. Jina la usanii ndio linashika. Kama nani huyu? Nani huyu? Huyo. Jina lake la usanii limekuwa ndio kubwa. Yaani wengi mpaka unauliza hivi jina lake anaitwa nani? Unaambia jina lake ni fulani, lakini la usanii limekuwa kubwa. Ina maana hapo inakupa picha gani? Anavyo function, kila anachokifanya ndio kinabeba jina lake. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. 17:5 Mwanzo. Wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kwa nini Mungu anabadilisha jina? Anambadilisha jina ili ambadilishe utendaji. Yaani ahadi za agano zipo, ila ukienda kwa jina hili ambalo unaenda nalo, kuna hatari kubwa hizi ahadi zisitimie. Nakumbuka jana nikawaambieni lazima tubadilishe nature, ubini wetu ubadilike. Kutokea kuwa watu wengine tuwe watoto wa Mungu ili tuweze kufaidi agano, matokeo ya agano. Lakini Mungu anafanya kitu kingine tena. Anasema kwa muda wote umeitwa Abraham, lakini nakubadilisha jina ili niweze kutimiza mambo yangu vizuri kwako, itabidi uitwe Ibrahim. Kuna watu mko hapa, kuna majina ambayo unayo, kuna jina ambalo unalo, na ili Mungu aweze kufikisha alichokusudia itabidi abadilishe jina. Sina maana atabadilisha jina lako kabisa, kwenda ukabadilishe kwenye vyeti kule, uende kwa wanasheria ukapea viapo, sina maana hiyo. Lakini katika ulimwengu usioonekana inabidi jina libadilishwe ili uweze kufunction kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Kuna watu wakati wanazaliwa Mungu hakuwaachia wazazi wawapatie majina. Mungu alielekeza kabisa. Moja hapo ni Yohana. Mungu hakuacha tu mzazi wake aamue kumuita. Mnajua Yohana kwa asili ya kwa ukisoma vizuri kile kisa wakati anazaliwa walitaka wamuite Junior.
Watu wanatazama, wewe pastor umeitoa wapi hiyo? Subiri tu utaiona huko mbele ya safari. Babake alikuwa ni kuhani Zekaria. Akaangukiwa na kura ili aingie kusalisha. Na taratibu ukiingia mle ndani kama una dhambi unakufa hapo hapo. Kwa inabidi, yani kura ikikuangukia unafaa kuomba. Maana wanakaa wote wasema Bwana hawezi kuingia tu mpaka kura imwangukie. Kwa hiyo kura ikamwangukia. Akatubu dhambi zake zote. Maana ukiingia pale unabeba dhambi zako na za taifa zima. Kwa hiyo watu wote wanakuwa nje wakisubiria. Ikitokea huko ndani tu anasikia umenyamaza kimya, anajua amekufa kwa sababu ya dhambi. Ilikuwa ni sharti unapoingia kwenye ile ibada ya patakatifu mno ufunge mguuni mwako kamba na njuga. Ili wakati uko mbele ya sanduku unaendesha ibada, inabidi upige ile njuga wasikie kwamba bado yuko hai. Kusema, Mungu pokea sala zetu. Huko anasikia ngenge ngenge ngenge, unajua basi hajafa, hajafa, hajafa. Kwa hiyo wakisikia pametulia tu anajua basi. Sasa mtu mmoja akaniuliza, Pastor, umewahi kusikia story yote ya mtu aliyeingia mle ndani ya kafa kwenye Biblia? Sijawahi kuona. Katika hiyo ibada sijawahi kuona. Ila tu najua walioingiza moto mgeni waliungua pale pale, ila sio patakatifu mno. Akiwa kule ndani ghafla akaona malaika. Nadhani Zekaria alifikiri ndio mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo anajikagua, dhambi gani nimeingia nayo? Malaika akamwambia, usiogope, nimekupa habari tu, nimekuja kuambia habari kwamba mke wako katika umri wake wa uzee atapata mtoto, na huyu mtoto atamtangulia Masihi. Zekaria akashtuka, huyu mzee, mimi ni mzee, mke wangu na pia ni mzee, ili jambo linawezekanaje? Pale pale akaambiwa, mimi ni Gabriel au Mikaeli. Gabriel, nisimame mbele za Mungu. Maana yake ni kwamba wakija malaika wengine kukupa taarifa, wakijitambulisha kwa majina yao, una haki ya kuwahoji. Maana hao wanakuletea second hand information. Mimi nipo mbele ya mzee pale. Kwa taarifa nayokupa sio kwamba nimesikia malaika wakiongea. Nimeitoa direct kwa mzee. Ndio maana Gabrieli humuoni kwenye matukio ya ajabu ajabu. Hata kuna waombaji wanaomba wanakemea pepo. Mungu, mtume Gabrieli. Wanamwambia mnamuelewa Gabrieli. Aya, mimi ngoja asijibiwe. Gabrieli aje, unamjua? Ndugu zetu Waislamu wanamuita Jibrili alayhi salam. Wakusimulia katika hadithi za mtume Jibrili alivyo mkubwa, koromeo lake. Mpaka utatishika. Kwa aliyomwambia mimi ni Gabrieli, maana yake ni kwamba huna haki yoyote ya kutilia mashaka anachokuambia. Maana kwanza nimekuambia ni Gabrieli. Gabrieli akiongea usibishane naye kabisa. Akamwambia kwa sababu hiyo utakuwa bubu. Hutaongea kabisa. Ndugu zangu, kuna baadhi yenu inabidi Mungu awafunge midomo ili msije mkaharibu process ya agano. Kwa hiyo kuna saa Mungu amekuandaa kwa kitu fulani, lakini anaona utaharibu, inabidi ufungwe. Akafungwa kabisa, hakuongea. Ametoka nje, wanamsemesha, bwana vipi ibada imeendaje? Akaambia bwana, na kweli Mungu akatenda, akashika mimba yule mama. Mtoto anazaliwa, aitwe nani? Baba yake ndiye anapaswa kusema. Aitwe nani? Sema. Mmoja akaropoka anasema huyu aitwe Zekaria. Ndio maana nakwambia anaitwa Junior. Ni mtoto wa uzeni huyu, baba amejizaa, aitwe Junior. Mmoja akasema lakini hebu tumuulize mzee. Mzee alivyoitwa, kumbe alishaongea mpaka na Gabrieli mpaka na jina, akamwambia chukua. Mpeni kibao aandike mtoto aitwe nani. Anapewa kibao, ile anaandika tu Yohana. Akafunguka mdomo. Kwa nini Mungu alifunga hii? Angeanza kutangaza mapema. Na hatujui katika ulimwengu wa roho angeathiri nini. Kwa Mungu akamfunga mdomo, hakuongea kabisa. Anaposema kwamba jina lako hapa hutaitwa Abraham lakini Ibrahim, kuna maneno muhimu nataka uyaelewe. Neno Abraham maana yake ni baba aliyeinuliwa, exalted father. Sasa neno exalt lazima ulichunguze vizuri. Mtu anapokuwa exalted ina maana alikuwa down, alikuwa low, you exalt, unamuinua.
Sio kabisa katika ile nature ya kawaida, anainuliwa. Mungu anasema wewe jina lako ni Abraham, maana yake baba aliyeinuliwa. Umepewa tu hadhi. Kuna ambao wanakuita baba lakini sio watoto wako. Kwa hiyo umepata tu hadhi fulani kwa sababu kwanza una hela. Hujanielewa. Kuwa na hela uone jinsi undugu wa tochi utakavyotokea. Unamuona huyu anko? Ehe, kivipi? Mama yangu anayenizaa mimi na mama yake anayemzaa huyu sasa, huyu bwana huyu bibi sasa aliyemzaa huyo mama sasa. Ai! Yaani mpaka unahangaika huwezi kuiconnect. Kwa sababu wewe umeitwa tu Abraham exalted. Sio lengo langu kwamba watu wajipendekeze kwako kujiita baba, hapana. Kwa unabadilisha sasa, unaitwa Abraham. Maana ya Abraham maana yake nini? Baba wa mataifa. Unakwenda kuzaa katika uhalisia, sio katika hadhi ya cheo, ila ni katika hali halisi ya kibiolojia. Mwanzo 17 fungu la 15. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Anabadilishwa yeye, anaambiwa na mke wako pia kuna maneno unayomuita, kuna jina unamuita. Kuanzia leo tunambadilisha. Sikiliza nikuambie, uliyeko hapa unanisikiliza, inakubidi uanze kujisemesha maneno mazuri kabla watu hawaja kusemesha. Kanusha maneno ambayo umejiambia we mabaya kila wakati. Sitafanikiwa, mambo yangu hayataenda, mtihani huu ni mgumu. Unakuwa mgumu kweli kweli. Anza kujiita mshindi, tena ni zaidi ya mshindi. Na tunashinda sio kwa sababu tuna akili sana, tunashinda kwa sababu ya Kristo Yesu aliyeko ndani yetu. Mtangulize Yesu katika kila nafasi ya maisha yako. Mdomo wako ufundishe kumpatia yeye utukufu kila wakati, jifunze. Sasa Sarai, unaona hiyo i inayokuwepo mwishoni hapo, hiyo i kwa Kiebrania inapoishia hiyo Sarai, maana yake ni kama vile anasema my princess. Inapokuwa Sara imekuwa princess. Kwa ile possession my imeondolewa. Kwa nini sasa anabadilishwa jina? Sarai my princess. Kwa lugha nyingine tungeweza kusema labda malkia wangu, sijui. Maana hatuna lugha nzuri ya princess. Maana princess ni binti wa. Si ndio hivyo jamani? Basi tuite tu kwamba ni malkia wangu. Tuite hivyo, malkia wangu. Lakini anabadilika na kuwa Sara princess. Anabadilika sasa kutoka umiliki wa mtu mmoja anamilikiwa na wengine wote. Kwamba Abraham au Ibrahim umeamua kummiliki Sara, lakini kuanzia sasa anakuwa ni mama wa mataifa mengi. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hili sasa nalokwenda kulisema. Mungu anapokupa karama, Mungu anapokupa kipaji, Mungu anapokupa elimu, wewe unanisikiliza hapa, Mungu anapokupa cheo, ukapata cheo. Baada ya hapa nimewaambia wengine mtamaliza masomo yenu, mtakuwa watu wakubwa serikalini kwenye mashirika. Kile cheo utakapopewa, kumbuka maneno niliyoyaongea ukinisikiliza sasa hivi hapa. Mungu hakupi kwa ajili yako, Mungu anakupa kwa ajili yake na faida ya jamii kwa ujumla. Hata ukipiga magoti unafanya application ya kazi, unaomba kazi, usiombe kazi ukiwa umelenga ubinafsi. Nataka niwe engineer, nataka niwe mshauri wa masuala ya kimataifa. Mnaosoma na diplomasia hapa. Nahitaji niwe. Swali ni hili, unataka uwe ili nini? Sema mambo yafuatayo kabisa. Mwambie Mungu, nahitaji unipe hii kazi kwa ajili ya utukufu wako, lakini pia niwe baraka kwa taifa langu Tanzania. Niwe baraka kwa ajili ya watu. Na Mungu akikupa, isiwe ni maombi tu ya kusema tu, fanya kivitendo. Ukishapata hiyo nafasi, kuwa baraka kwa wengine. Haleluya. Ukiona mtu anaonewa kazini, ingilia kati. Ukiona mtu amekosea, mpe rehema. Heri wenye rehema, maana watapata rehema.
Mpaka yule mtu aone, bosi mbona amenitendea hivi? Akija kwambia bosi nakushukuru sana, najua nimekosea lakini umeamua kunisaidia, umenitetea nipate nafasi ya pili. Mwambie sikiliza, nimekupa nafasi ya pili, pambana, rekebisha makosa yako, lakini kumbuka lifuatalo, sijafanya hivi kwa ajili yangu ila Mungu. Mungu. Haleluya. Bosi unasemaje? Mungu ndiye amekufanyia hili. Mimi ni chombo mkononi mwake. Nataka nikwambie, ukiwa na tabia hii na itoke moyoni, hakuna atakaye kugusa atakaye survive. Hujanielewa? Atakaye kubariki atabarikiwa, na atakaye kulaani atalaaniwa. Nendeni mkafanye hivi. Nimesema kwamba nafurahi sana nikiongea na vijana kama ninyi ambao mnasoma baadaye mnatoka mnakwenda huko. Moja ya vitu vinavyomaliza mataifa ya Kiafrika na ikiwemo Tanzania ni watu wanaoingia kufanya kazi katika mashirika na serikali wakiwa wamefocus ubinafsi na sio maslahi ya taifa kwa ujumla. Ni injinia mzuri anakwenda kujenga barabara, lakini anachoangalia ni nini? Nipate pesa niweke wapi? Mfukoni. Nendeni Lushoto, Lushoto kule juu mkaangalie barabara iliyojengwa na Mjerumani mpaka leo ipo. Njoo kaangalie barabara ya Iringa, Dodoma Iringa. Naongea na watu au na binadamu. Nendeni mkaiangalie, tukipita wale wanaoenda Iringa, Mbeya kutoka Dodoma, piteni mkaione. Mashimo yamejaa. Yaani pale kuna mtu amekula hela ameondoka. Issue ni nini? Nipate cha kwangu niondoke. Njoo kwa masuala haya ya shule, vyuo kwa ujumla mnapofanya hivi. Kwa nini watu wanaingia na vibuti kwenye mtihani? Sababu kubwa ni nini? Anataka afaulu, sawa sawa kabisa. Niambieni, mtu aliyeingia na kibuti akapata A, GPA ikawa nzuri, kesho unamfanya kuwa mkuu wa TAKUKURU. Unatarajia nini? Yaani maisha yake tu anakuambia kabisa huyu hamna kitu. Nyie ni wasomi, nendeni mkaangalie statistics zinazofanyika, research. Lengo la tafiti ni kutusaidia kujua matatizo na kuzalisha solution. Si ndio maana yake hiyo eh? Nendeni mkaangalie juzi juzi hapa wametoa taarifa kwamba ni vyombo gani vimeongoza kwa rushwa. Itakutisha. Mahakama, polisi. Yaani huyo ndiye anamwambia kuna rushwa mahali anaenda kukamata. Alafu akaenda kukamata anamwambia ngapi? Naongea na nyie maana sijui kwa nini Mungu ananisukuma kusema hivi. Huenda tuna mtu wa TAKUKURU yuko hapa. Mungu anamuandaa kuwa mkuu wa TAKUKURU. Yuko tu hapa ananisikiliza. Amekaa ametulia. Ni simple kiasi hiki. Nendeni mkabadilishe hili taifa. Mnapoona rushwa imezidi, mi bado naongea nao, nikikutana nao nawaambia, naambia hii habari ya kumfundisha mtu rushwa ni mbaya ukubwani. Yaani lenyewe lilishaingia hivyo, kwanza kazi lilipata kwa kuhonga. Kama tuna mpango wa kutokomeza rushwa, serious, tuko serious na hii biashara. Serious kabisa. Tuanzishe syllabus za tangu nasari. Na nyimbo ziimbwe tangu nasari. Yaani vinakuwa vinaimba rushwa adui wa haki. Sitapokea wala sitatoa rushwa. Vikiwa nasari. Alafu muache kuvivalisha majoho ya vyuo vikuu vikiwa nasari. Kiko nasari kimepigwa joho. Mungu atusaidie sana. Agano lazima lifanywe kuwa imara. Kuna saa agano linatikisika. Kwa hiyo Mungu anakupitisha kwenye mazoezi mbalimbali ili kuimarisha agano. Akikuona haujakaa sawa, atakuweka vizuri. Andika Mwanzo 17 fungu la 7. Mwanzo 17:7. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Ukitaka Mungu akubariki, mpe vigezo na sababu za kubarikiwa. Kwa nini unataka baraka? Niliwaambieni hapa, ninafikiri ni juzi au ni jana, sikumbuki vizuri. Nikwambieni kuna watu ukiwaangalia ni watakatifu kabisa, hawana dhambi kwa macho ya kibinadamu.
Lakini sababu kubwa ni kwa sababu hawana vitendea kazi vya dhambi. Yaani akipata kitendea kazi ndipo utaelewa. Dhamiria ndani ya moyo wako ya kwamba wewe utamuomba Mungu, Mungu nahitaji unibariki, nibariki uchumi, nibariki masomo, nibariki afya. Lengo langu Mungu nahitaji niwe baraka kwa wengine, lakini wazao wangu wote wakajua kwamba wewe ni Mungu. Haleluya. Natafuta lugha nzuri kidogo nisiwe na kiburi. Mungu amenipa baraka ya kuzunguka maeneo mbalimbali. Nazunguka huko naangalia, narudi kwetu Afrika ninaangalia jinsi ilivyo. Naangalia kiuchumi, naangalia kiroho. Nasema kama hatutakuwa makini kuna kitu kinatupata ambacho kimepata na wenzetu. Siku moja nimewasilisha mada, ilikuwa ni Uingereza. Tunakaribia kufunga mkutano, mzee mmoja mzungu akanifuata pale. Baba mtu mzima na ana mpango wa kuja huku Tanzania, anapapenda sana. Akaniambia, nimekuangalia pale unapohubiri, nimekutazama sana, nikaangalia na umri wako. Ikabidi nichukue niangalie profile walivyokuandika pale, nikathibitisha kabisa sijakosea. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Asema, lakini hujagundua kwamba hapa waliokuwa na kusikiliza, ukitazama idadi kubwa sana ni watu wazima sana. Kabisa shida unayoiona sio hapa tu, iko karibia pote Ulaya. Vijana hawapo kanisani tena kabisa. Kuna baadhi ya makanisa nimeonyeshwa kwa macho yangu London, naonyesha hii imekuwa ni historical site. Hakuna mtu anayekuja kusali hapo tena. Sasa na mimi nikasema hapana, sioni tu hivi na kuishia hapa. Nipate fursa ya kuwauliza baadhi ya watu. Niambia, hivi niambieni, tatizo liko wapi? Wakaniambia maneno haya. Wakasema wazungu kwa miaka mingi ambao walikuwa na Ukristo, ambao waliuleta pia Afrika, walibaki kumiliki Ukristo wa wazee wazee hawa, wakashindwa kuurithisha kwa kizazi kinachofuata. Kwa kidogo kidogo kuna kizazi kaanza kupotea, kikaibuka kizazi ambacho hakijui miujiza ya Mungu kabisa. Nilikutanishwa na mmoja, tunaongea naye pale, yani kama ananiona mjinga fulani hivi, yani ananitazama, ananiambia, unaamini Mungu? Uliwahi kumuona? Dini, anasema dini ni kitu ambacho cha ajabu kabisa, ni ulevi huu. Yani haelewi kabisa. Sasa hii inakuja Afrika hivyo hivyo. Mimi naongea na ninyi mlioko hapa, kizazi hiki ambacho tunaelekea kwenye artificial intelligence ni hatari kabisa. Kizazi ambacho kila kitu ni kugugo. Huyo Google mnamjua? Hivi mmeniambia hapa ndio kuna watu wa engineering pia au hawako upande huu? Hapa tuna watu gani? Hebu nitajieni makundi yaliyoko hapa. Wachumi wako hapa. Alafu wengine? Kwani uchumi na biashara kuna tofauti gani? Haya, kundi lingine wanasheria, Tourism wako hapa pia. Na nani tena? Maendeleo. Hebu mmegundua kwamba hata nikileta hapa hesabu tu simple, mtafungua calculator. Sasa nikwambie, jizoezeshe kupiga mahesabu bila calculator. Jifanyishe hayo mazoezi. Hawa jamaa walituletea hii kitu ili kutucontrol. Dunia huko tunakoenda, hiyo hiyo ambayo mnaita kwamba ni technology inakwenda kucontrol everything. Hapa tu tunavyoongea hapa kuna waya umetikisika hapo nani hapo. Msumbiji sijui na wapi hapo. Dunia yote imehamaki, tumetulia kabisa, tunahangaika, internet haiko sawa, internet haiko sawa. Anza kujizoeza taratibu taratibu.
Maana yangu ni nini? Usiposhughulisha ubongo wako kusolve migogoro, hutakuwa na misuli ya kutatua migogoro ikija. Napiga vita sana zile video ambazo zina discourage mathematics. Kwamba mwalimu wa hesabu uko wapi sasa? Kwani hapa ni wapi sasa? Mnaosoma uchumi mko wapi? Hebu nione mikono yenu watu wa uchumi walioko hapa. Wanaosoma uchumi. Sitakuuliza swali, nyosha tu mkono, mimi siulizi maswali. Asante sana. Mungu awabariki sana. Hisabati ni somo muhimu sana. Mtu asikudanganye kwamba eti hutakuja kulifanyia kazi kwenye maisha. Ni uongo mkubwa kabisa. Uongo mkubwa kabisa. Usiuentertain hata kidogo. Anapokuambia hutafanyia kazi hisabati kwenye maisha, anahitaji uchukue quadratic equation uilete kwenye maisha hivi quadratic. Hutaitumia kama quadratic equation, lakini tayari ubongo wako utakuwa umezoezeshwa kutatua migogoro. Mnakumbuka mahesabu ya probability? Hata kwenye kuendesha gari unatumia probability. Unaangalia tu hivi unasema, pale nikipiga hivi akija tunakutana. Unapunguza speed. Probability. Sijui watu wa social mnachanganya na psychology pia. Kuna haja ya taifa kama taifa kurudi tena na kutengeneza saikolojia ya vijana wetu kuhusu hisabati. Mimi hisabati ninaamini kabisa mgogoro mkubwa wa hisabati ni walimu, sio wanafunzi. Kwa mtu unakuja na fimbo 7. Unaweka kwenye meza pale pu. Yaani kwanza tu ile fimbo tu ukiona unachanganyikiwa, ili somo da gumu. Ili Mungu afanye imara agano lazima kuwe na mchakato. Kuona matokeo ya agano ni mchakato. Na wenzetu walikuwa wanakosea sana zama hizo. Maana unakosa subira. Ukikosa subira utakata tamaa. Havitokei vitu overnight, kila kitu kiko sawa. Ndio changamoto ya vijana kwa sababu ya teknolojia ambayo nimewaambieni. Teknolojia ina shortcut nyingi sana. Sasa hivi hapa nikwambia tu kwamba 30% ya 2,800,000. Si umeona eh? Yaani hapo tayari kichwa kinahangaika. Hivyo ni ngapi? Lakini ili ujue shortcut ipo, ukiingia Google ukaiandika tu hiyo sentence. 30% ya kiasi kadha. Search inakuletea. Sasa shortcut hiyo imeingia mpaka kwenye mahusiano. Yaani simple. Mtu anataka tu sasa hiyo anamtafuta binti, anatafuta uchumba, anamwambia leo leo, anamkubalia leo leo, maisha yanaenda, alafu wanaoana. Huo ni ujinga. Dada yangu nisikilize. Moja ya kuonyesha kwamba kweli upo kwenye quality ya juu, mzungushe. Sio dada fulani, nataka tuanze urafiki. Haya. Yaani kama ulikuwa umesubiri tu hivi. Muulize urafiki wa nini kwanza? Una malengo gani? Ni mchakato. Sasa kwa huu mgogoro ulioko wa shortcut, anahitaji asome chuo kwanza, apate marks kiurahisi, asihangaishe akili. Na kitu ambacho pia hawaelewi ni kwamba hata kitendo cha kuingia na zile notes ambazo unaingia nazo kwenye mtihani inataka akili nyingi sana. Yaani kupiga summary kapepa kamoja kajae topic zote za semester inataka brain. Jamani, hata nyinyi si mnaelewa eh? Yaani kale kamoja kanachukua topic zote. Na ujue kwamba una akili la hujijui. Ulijuaje kwamba itatoka hapa ukaipiga summary? Yaani vile vitu muhimu tu, pa, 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 umepiga vyote umemaliza. Ni akili nyingi sana. Kwanza kuingia nacho mpaka msimamizi asikuone ni akili nyingine tena, hiyo inatakiwa nyingi sana. Mpaka anakuja anakushtukia, kuna sana anashtuka pale kuna kitu. Anakuja ili ujue una akili nyingi, unajikausha na haelewi. Uko busy na unatoa jasho kabisa kusolve. Ujue una akili nyingi sana, akitoka tu umepiga jicho umeshajua ameshaondoka, unakavuta.
Ujue una akili nyingi, unapitisha macho faster na imeingia pap, unarudisha unaandika. Una akili wewe hujijui tu. Sasa hiyo shortcut tunaitaka, kila kitu kiende shortcut. Umalize haraka, alafu uingie tena kwenye, ukishamaliza chuo upate ajira, ukipata ajira uoe, baada ya kuoa tu unataka tu ndoa isiwe na migogoro, ujenge nyumba, maisha yawe mteremko. Unasema akinizingua na mimi namzingua. Utawazingua wangapi? Uvumilivu. Kama kuna eneo ambalo uhalisia wa maisha unajulikana ni kwenye ndoa. Uchumba ni usanii mwanzo mwisho. Kwenye ndoa ndipo tutajua una uwezo wa kustahimili mihemko. Yaani unalala kitanda kimoja na mtu aliyekuudhi, alafu kuna kucha. Hapo ndo tutajua kwamba wewe umekomaa. Dada yangu amekusumbua kweli kweli, mmejibizana vibaya, alafu asubuhi unampikia chakula. Hapo najua wewe ni superwoman. Hizi mnazofanya hizi zingine huku huku, mimi huwa naangalia saa nyingine tu nasema kuna, yani kuna saa hata napita huku nakuta wamesimama wawili mahali fulani wanacheka, kuna mtu anapigwa uongo hapa. Yaani kuna mtu hapa anafungwa kamba kweupe na hajashtuka kabisa kabisa kabisa. Ni kawaida katika process kukata tamaa. Ni kawaida kabisa. Ukijikuta kuna saa unakata tamaa katika hii process ya kutengenezwa na Bwana, ni kawaida. Ila unatakiwa usiruhusu ikae kwa muda mrefu. Hata hivyo, mtatoka hapa, mtaajiriwa wengine, mtaenda kufanya kazi. Usije ukadhani kwamba utaishi na watu rahisi kule kwenye maofisi. Andaa akili yako kukabiliana na mambo. Andaa akili yako kwenda kwenye interview na wakati mwingine ukakosa. Kuna kijana mmoja alikuwa anacheza movie, ni Marekani mweusi, akaulizwa, jina lake nadhani ni Tony kama sijakosea. Anaulizwa na mwalimu wake, anaambiwa, Tony, soma vizuri kabisa. Mwalimu anamwambia, soma mwanangu, soma. Mwalimu ni mzungu, jamani ni Marekani mweusi, kajamaa kadogo. Kakamwambia mwalimu, ili nini? Kamesoma kwa bidii ili ukitoka hapa upate ajira. Akamwambia mwalimu, kwani ajira inategemeana na elimu? Akamwambia ndio. Akamwambia hapana. Mwalimu akamwambia, Tony, mbona unasema hapana? Anasema siku hizi ajira inategemea unamfahamu nani. Andaa akili yako kukumbana na hayo. Usije ukakata tamaa. Mwanzo 15:2. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Anakuwa mwazi kwa Mungu. Watoto wa Mungu mlioko hapa, naomba mnisikilize hili. Andika hiyo sentensi au hilo fungu alafu nitazame. Unapoongea na Mungu acha unafiki. Kama kuna kitu kimekuuma mwambie straight, Mungu nimeumia. Sio kujibaraguza mbele za Mungu. Yaani kama vile Mungu ni mbaga hivi ambaye hawezi kusoma moyo. Unaenda, Baba najua wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Yaani ndio unamsimulia wakati yeye ndio anajua hivi. Mwambie straight, Mungu nimefanya mitihani, nilikuomba, nilifunga na kuomba ili uweze kunisimamia kwenye mitihani yangu, matokeo yamekuja, nimedisco kabisa, nisikufiche, nimeumia, umenidisappoint. Yaani uko disappointed lakini unajidai hujawa disappointed. Mwambie Mungu straight, umenidisappoint. Nilidhani kwa kufunga kwangu kote kule nitafaulu. Sasa ninaamini upo, ila moyo wangu umevunjika. Nisaidie nikuelewe. Hallelujah. Ukinikuta mimi naongea na Mungu, saa nyingine unaweza kusema hivi ni yule ninayemuona anahubiri mimbarani au ni mwingine. Mimi sina mambo ya kona na Mungu wangu, naongea naye kama daddy. Sina uoga kwamba atanielewaje. Yaani nikwambia kwamba kuna vitu namwambia Mungu, unaweza kusema mbona hivi ni vya kijinga. Yaani mimi nafika stage hata kama kuna kitu natamani kula na sina hela, huwa namwambia Mungu. Yaani tu naendesha gari barabarani, naambia Mungu kwa kweli nimemisi na ni ndizi za kuchoma na kapande ka kuku wa kienyeji baba.
unafiki. Abrahamu yuko honest. Anaambia Mungu, umeniambia nitakuwa taifa kubwa, ahadi zako ziko hivi, lakini angalia umri wangu umeenda, naenda kufa. Anayekuja kurithi ni huyu mtumishi wangu anaitwa Eliezer. Mungu akamjibu pale pale. Kaambia hapana, mtoto anayetokea kwako kibiolojia ndiye ambaye atakurithi. Imani na agano haviachani. Haleluya. Imani na agano haviachani. Mwanzo 18 fungu la kwanza anasema Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Nitasoma mafungu kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wangu, kwa hiyo endelea kunifuatilia kidogo. Fungu la pili, akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Fungu la tatu akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Bwana anamtokea, anajadiliana naye. Endelea fungu lile la 6. Basi Ibrahimu akaenda hima kwa Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ukafanye mikate. Wale watu walikuwa wako wangapi jamani? Wale watu walikuwa wangapi? Watatu. Na mikate ni mingapi? Kila mmoja kipande chake. Yuko serious kabisa na hii shughuli yake. Fungu la 10 ambayo maandishi tu yamekosea hapo kidogo, imeandikwa Yohana lakini ni ile ile, ni ile Mwanzo 18 fungu la 10. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Fungu la 8, akaitoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Fuatilia vizuri mazungumzo. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuweko nyuma yake. Akasikia hiyo mazungumzo. Fungu la 11, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Jiongeze. Kwa hiyo fungu la 12, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Akacheka wapi? Sio waziwazi. Alicheka wapi? Moyoni mwake. Moyoni. Yaani sio ile ya kucheka kabisa. Hapana, alicheka tu moyoni mwake. Akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Hey. Yaani kana kama sema hawa vijana hata biology hawajui. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Amecheka wapi? Lakini Bwana akafanya nini? Sara naye uone matatizo yake aliyokuwa nayo huyu mama. Haya, fungu la 14. Kuna neno gani lililo gumu kumshinda Bwana? Haleluya. Kwa maana kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Kile unachokiona ni kigumu kwako, kwa Mungu ni kirahisi. Kuna saa kwenye maisha unajaribu kila namna. Kuna wengine mko hapa mnanisikiliza, hamjapata hata mikopo ya kusoma. Hujapata mkopo kabisa. Na unahangaika na ada mpaka saa inafika kichwa kinagota. Ukiona kila kitu kimeshindikana, fungua Biblia yako tu kwenye Mwanzo 18 fungu la 14, shika hapo, mwambie Bwana, kuna neno gani gumu linalokushinda? Haleluya. Kama Mungu anaweza kubadilisha biolojia ya Sara ambaye amekoma mpaka yeye mwenyewe anacheka moyoni, anasema hey, mimi kabisa kikongwe nishike mimba. Hawa nao hawajui. Fungu la 15. Sara alikataa kabisa kwamba hajacheka. Akakana Sara akisema sikucheka. Maana aliogopa, naye akasema sivyo, umecheka. Yaani anabishana na Bwana hapo. Yaani wewe bila kushtuka, huyu mtu imekuwaje amejua kitu cha Moyoni, alafu unabishana naye. Soma hiyo sentensi iliyoko hapo kama unaiona hapo sasa hivi. Ishmaeli. Ishmaeli ni zao la nini? Nisikilize nikusimulie kidogo tu kwa haraka haraka ili tuweze kuokoa muda wetu. Ukiangalia huko nyuma huko, Sara akamwambia Ibrahimu, hii habari ya Eliazari kurithi hii nyumba hapana. Kilichopo nimekupa mjakazi uzae naye. Naomba mnisikilize vizuri. Ibrahim ni kana kwamba anasema safi. Na mimi sielewi. Hawa watu huwa kuna mtu mmoja anasema wana baraka ya kuzaa kweli kweli. Mmenielewa? Yaani ile tu ukisema tu kwamba ngoja ni Ishmael ni zao la jitihada za kibinadamu, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana. Ukihitaji mambo ya kimungu yatokee, ukimkabidhi Mungu, acha Mungu akuendeshe kwenye barabara yake. Usijitafutie njia zako. Ishmaeli alipozaliwa, ndipo mbeleni kabisa Mungu anakuja tena na kumtokea Sara. Sara anashika mimba, kanakuja kuzaliwa Kaisaka. Anashangaa kile ambacho Mungu alimwambia. Niwaambieni ndugu zangu, wote mashujaa wa imani pamoja na madhaifu yao walitendewa kwa sababu walikuwa wakweli mbele za Mungu aliye hai. Sara anaambiwa umecheka, anasema sijacheka. Lakini bado Mungu anamtembelea. Nguvu ya neema, nguvu ya agano. Haleluya, haleluya. Anakuja anazaliwa Isaka na Ishmaeli, wakati wanacheza mmoja akamsumbua mwenzake. Sara akaona, akamwendea Ibrahimu akamwambia, nimeona huyu mtoto wa huyu mjakazi anamsumbua sumbua mwanangu. Lakini hata kabla hajazaliwa, kakiwa tu na mimba kahajiri. Kana mimba tu, kakaanza kiburi. Biblia inasema akamuona duni bibi yake. Yaani wakati ndio mimba tu imeshika, akamwangalia Sara. Anajaza choo tu. Na unajua walivurugana, usije ukafikiri kwamba ilikuwa rahisi. Walivurugana kabla hajazaa mtoto. Walivurugana mpaka Sara akamwambia nimechoka, mwenye nyumba ni mimi, ondoka. Na akamwendea Ibrahim kabisa akamwambia, sasa naona huyu binti anaanza kunitawala hapa. Nani ndio mama wa nyumba? Ibrahim naye alikuwa mzee mwenye hekima, akamwambia mtendee utakavyo, yupo kwenye mikono yako. Hii kesi mimi siingilii. Kakafukuzwa. Kako njiani huko malaika akamtokea. Akamwambia Hajiri, rudi kanyenyekee. Hapo kwenye tumbo hapo kuna mtoto. Kwa sababu tu ya ile agano la Ibrahimu, maadam ni mbegu yake, tunamtunza. Malaika wako hapo anatunza, rudi. Akanyenyekea. Sijui alikuwa anamwambia nini kalivyozaliwa, kakaanza kumnyanyasa Isaka. Nyanyasa. Sara akarudi tena akamwambia, sasa yatosha. Kwenye mimba nilivumilia, aliporudi nikampokea. Mtoto amezaliwa, tumemtunza vizuri. Mwanangu amezaliwa, anaanza kumnyanyasa. Ni rahisi namna hii. Mfukuze mtoto na mama yake. Biblia inasema jambo hilo lilikuwa gumu kwa Abraham, maana anajua ni damu yake ile. Mwisho akaamua akasema nitamfukuza. Ibrahim hakuamua kiurahisi, alirudi kwa Bwana tena. Bwana, hiki ni kitu gani tena? Mtoto wangu amezaliwa, alafu nimfukuze. Sikia maneno ya Mungu, isikilize sauti ya Sara. Yaani kwa lugha nyingine, wakati anakuambia ingia kwa mjakazi, hukuja kuomba, kupiga magoti, baba, mke wangu ameniambia. Leo anakuambia mfukuze, unaanza kuniuliza. Endelea kusikiliza sauti ya nani? Ya Sara. Naomba hapa unisikilize vizuri uweze kuelewa. Kabla Mungu hajatimiza agano lake na Isaka, ilibidi Ishmael na mama yake waondoke.
Maana mtoto wa muungwana hawezi kurithi pamoja na mtoto wa mtumwa. Roho Mtakatifu akusaidie uelewe hili. Mungu amekusudia kukufikisha katika level ya juu kabisa ya mafanikio. Lakini kuna vitu ambavyo inabidi viondoke kwako kwanza. Lazima uviondoe ili uweze kupata sifa za kubeba agano. Haleluya. Kwa mujibu wa taratibu zao, mtoto wa kwanza ndiye mbeba agano, ambaye alikuwa kwa mfano Isaka akazaa watoto Yakobo na nani? Na Esau. Mungu akamwangalia Esau akasema huyu hawezi kubeba agano, hana quality. Kwa sababu alimwangalia kitu rahisi sana. Jamaa ametoka kuwinda, hakupata chochote kile. Amerudi akamwambia Yakobo, nipe chakula cha dengu. Yakobo akamwambia simple, mimi mgogoro wangu na wewe, ili nikupe chakula niite kaka. Simple. Kwanza waligombana tangu tumboni, mama yao ana mimba, vinagombana huko tumboni. Mimi ndiye mkubwa, mimi ndiye mkubwa, mimi ndiye mkubwa, viko tumboni. Kasome Biblia yako vizuri. Vilimsumbua mama yao mpaka mama Rebeka akamwambia Mungu, kama mimba iko hivi bora kufa. Mungu akamjibu akamwambia, hakuna cha kufa, ila nakupa taarifa, mataifa mawili yako tumboni, na mdogo mkubwa atamtumikia mdogo. Angalia wakati vinazaliwa, mkunga anazalisha. Akazaliwa Esau ni mwekundu. Biblia inasema naye Yakobo akafuata, amemshika mwenzake kisigino. Maana yake nini? Rudi nitoke mimi kwanza. Kwa vimekuwa hivyo, Mungu anavitazama tu, anavitazama. Haka kamoja kakauza uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula cha dengu. Nisikilize vizuri. Maisha yako ya chuoni, maisha yako ya kila siku ni shule ambayo Mungu anakutazama. Je, utaqualify kupewa hazina za kimungu au utauza? Akaachana naye, Mungu akasema huyu hanifai. Anayemfaa ni nani? Anasema ni Yakobo. Yakobo hakuwa mkamilifu. Kale kajamaa kalikuwa kanaupiga hii. Jina Yakobo manake ni muongo. Mjanja mjanja, yani mjanja mjanja hivi. Msione siku ile anapambana na Mungu wakati anarudi, alivyogundua kwamba yule aliye naye ni mjumbe wa kimungu, ni Mungu. Akapambana akasema sikuachii mpaka ufanye nini? Unibariki. Akambana kweli kweli, nikubariki, shida yako ni nini? Jina lako nani? Akasema muongo, yani Yakobo. Akasema kuanzia sasa hutaitwa tena Yakobo. Ili uweze kuqualify. Uliyeko hapa, kuna vitu lazima uvifanye ili agano litimie. Moja, kuna roho ya ubinafsi ndani yako. Mungu lazima aiue kwanza ili akupe cheo. Haleluya. Unanyima wenzako material. Una material ya nguvu, ila mkija kwenye group discussion unatoa robo. Bwana vipi sasa? Haya tu. Mungu anakutazama anasema huyu ndiye nimfanye kuwa mkurugenzi wa shirika. Haiwezekani. Lakini sikia, naenda tu kwa haraka haraka ili tuingie kwenye maombi sasa. Kuna vitu natakiwa uvimalize kabisa kwenye maisha yako, viondoke. Andika haraka haraka Mithali 29 fungu la 12. Mwenye kutawala akisikiliza uongo, basi watumishi wake wote watakuwa waovu. Umeisikia hiyo? Acha kusikiliza mtu anayekusimulia mabaya ya wengine. Wewe ni mtawala. Mungu anakuandaa kuwa mtawala. Haleluya. Mtu akija na kusimulia tu fulani yeye, lelelelelele, mwambie hey, kama huna cha kuongea. Mnajua kwa nini umbea ni mtamu? Umbea unakuwa mtamu kwa sababu kisaikolojia, mnapomsema mtu, ubongo wako unakuambia we ni mzuri kuliko yeye. Una cover yale madhaifu yako yote, sasa hiyo uyaone. Lakini nataka nikuambie, umbea unakuja kukurudia. Ndio maana andiko linasema mwenye kutawala akisikiliza uongo, basi watumishi wake wote watakuwa ni waovu. Nendeni mkaangalie viongozi wote ambao wanasikiliza majungu. Fulani kafanya hivi, anachukua hatua. Fulani kafanya hivi. Kiongozi mwenye hekima akisikia kitu anafanya utafiti. Kupuuza usipuuze, lakini usiendelee kusengenya. Fanya utafiti. Andika ili fungu haraka. Zaburi 105 fungu la 5. 101, sorry. 101 fungu la 5. Amsingizia jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu.
Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumiliana naye. Usije ukahitaji Mungu akufikishe mahali kama una tabia ya kusingizia watu. Simple. Kuna watu wanajua kutunga story. Bwana vipi sana? Subiria. Subiri mchungaji amalize kuhubiri, tukitoka nakupa full mkanda. Ilikuwa kuwaje? Sema nilikuwepo. Ehe, sema eneo la tukio. Nilikuwa tu pembeni namna hii, nikaona kila kitu. Hiyo sentence tu yenyewe ni uongo. Unaweza kuona kila kitu. Amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumiliana naye. Sitamvumilia. Kuna watu wengine hapa Mungu anawaandaa kuwa katika level za kumiliki makampuni. Lakini Mungu anakutazama anasema, mwanangu namuandaa kwa hilo, lakini ana kiburi. Ukipiga magoti ukiomba, mwambie Mungu nisaidie niweze kutawala kiburi kwenye maisha yangu. Haleluya. Kingine muhimu sana, kutawala mihemko. Nimwambieni kuna tafiti imefanyika miaka 2000 kuhusu emotional intelligence. Nasema emotional intelligence is better than IQ. Unaweza ukawa una akili nyingi sana IQ, lakini kama huwezi kutawala emotions, huwezi kupata ajira. Bwana mmoja alimalizwa hivi hivi katika mambo ya kampeni ya kisiasa. Anapiga kampeni pale amesimama, na huenda kuna wengine wako hapa wanagombea serikali ya wanafunzi. Anaongea, anaongea, akaongea point kabisa. Amekaa akasimama yule ambaye anashindana naye. Aliandaa mtu utamuuliza maswali. Jamani, wenye maswali kwa mgombea? Kajamaa akanyosha tu mkono sema, ndugu mgombea, nataka nikuulize swali. Umeacha kupiga mke? Jamaa kaanza kumtukana, huwezi kuniambia hivi. Emotional intelligence. Kuna wengine inabidi udhibiti mihemko yako. Sio mihemko ya hasira tu, hata mihemko ya furaha. Ukifurahi kupitiliza pia utaahidi uongo. Ukikasirika ovyo pia ni shida. Andika Mithali 14 fungu la 17. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Watu watakuzira, unashangaa huna rafiki. Kumbe mgogoro ni kwamba sema huyu ukane karibu huyu, vibao viko karibu karibu, au matusi hapo karibu karibu. Kutawala emotions maana yake ni nini? Ni kuanalyze kile ambacho umekisikia. Mwili wako unasema nini? Hasira inakuja alafu unaiambia hey, hey, siwezi kuongea kitu leo. Maana nikiongea na hasira nitapitiliza. Nitatulia kabisa. Andika Mithali 29 fungu la 11. Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Haleluya. Ukijiona tu huwezi kutawala hasira yako, wewe uko kundi la wapumbavu automatic. Lakini kama unaweza kuizuia na kuituliza, wewe ni mwenye hekima. Tito 1:8, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Mojawapo ya vitu muhimu natakiwa ujifunze kudhibiti ni kudhibiti nafsi. Sio kila mwanamke mzuri unatakiwa kuwa naye. Dhibiti nafsi. Haleluya. Na kwa taarifa yako, wazuri bado hawajazaliwa. Bado, yani ndio dunia inaanza. Kuna lotion mpya hazijagunduliwa. Zikija hizo itakuwaje? Kama hii tu imekuchanganya. Zikija za artificial intelligence itakuwaje? Dada yangu, lazima utambue mwili wako hauwezi kulinganishwa na thamani ya fedha hata kidogo. Linda nafsi yako. Kwa sababu Mungu awasaidie kidogo wanafunzi, Mungu awasaidie kuwafunulia hili. Ukielewa nguvu ya ngono, nimepunguza ukali wa maneno. Namaanisha hiyo hiyo. Ni zaidi ya kitendo, ni muunganiko wa nafsi. Na unavyoona kwamba mtu anaweza kuambukizwa magonjwa ya ngono Kama hiyo kisonono, syphilis, HIV kwa kitendo cha kufanya ngono. Vivyo hivyo mtu anaweza kuhamishiwa negative energies, roho mbaya kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine kwa kufanya ngono. Ukitaka ujue kinachokuambia ni halisi kabisa, huyu mtu ambaye umevutiwa kufanya naye ngono, nenda ukasikilize, kuna kitu kinafanyika hapa kwenye moyo wako bila kujua. Ni frequency za emotions zinatupwa. Sayansi imeprove kabisa, ukivutiwa na mtu moyo kabisa unazalisha frequency kabisa. Kwa hiyo ukizalisha frequency na yeye anazalisha frequency, zinakutana, mna exchange energy. Ndio maana kuna wengine mara alipolala na mtu fulani tu mambo yake aliharibika, maana hakujua kwamba amebadilisha. Jilinde nafsi yako. Haleluya, haleluya. Tambua unachokitaka sasa na unachokitaka baadaye. Usije ukauza cha baadaye kwa sasa. Mungu atusaidie sana. Napokwenda kumalizia, ili agano litimie lazima upitie mchakato. Na Mungu akikupitisha kwenye mchakato, kubali, maana anakupenda. Haleluya. Musa alihitaji kuwaokoa wana wa Israeli kabla ya wakati. Akamuua Misri kabla ya wakati. Na watu wanaowaokoa hao hao ndio walikuwa nao. Alipoona tu Misri anamvuruga Mwisraeli, jamaa kwa sababu alikuwa ni komando, Musa alikuwa ni komando. Kuna watu wananitazama sema, we pastor, una ushahidi gani? Nenda kasome. Musa alisoma elimu yote ya Kimisri. Alikuwa anaandaliwa kuwa mtawala. Alikuwa anajua judo, anajua kung fu, anajua kila kitu. Alimuua yule jamaa kimya kimya, hakuna cha kelele, bila kutumia silaha. Akachimba kaburi yeye mwenyewe, akamzika yeye mwenyewe. Yaani Musa ndiye muuaji, ndiye mchimba kaburi yeye mwenyewe, alafu ndiye pastor anayezika yeye mwenyewe. Alipomaliza akampiga mkwala huyu jamaa, akamwambia usije ukamwambia mtu yeyote hii habari. Na taabu ya binadamu ukimwambia usiseme, ni kama kuna kitu kinapanda hapa. Jamaa akaenda akatulia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamwita mwenzake, bwana, unakumbuka yule mnyapara alikuwa anatutesa sana? Sema, eh bwana, simuoni siku hizi na ametangazwa amepotea. Sema, subiri. Subiri huyu jamaa apite, huyu jamaa hana kifua huyu, ngoja apite. Anapopita tu anasema, sikia nikwambie, ila usimwambie mtu. Unamfahamu Musa? Sema, eh. Ulikuwa unajua kwamba sio Misri yule jamaa, ni ndugu yetu kabisa. Bwana, mbona hata mavazi yake kabisa ni ya Kimisri? Nasema hamna, juzi ndio aliniambia kama wiki iliyopita. Mnyapara alinipiga kipigo kimoja, nikaona nyota. Sasa ikawa Musa akaja akaniambia, bwana wewe ni ndugu yangu, mi kule nipo tu, lakini mimi ni Mwebrania. Akamuua mbele ya macho yangu, akazika. Ndio maana hapatikani, ila na wewe usimwambie mtu. Jamani akakaa nalo, akakaa nalo. Anakuta viringe. Unajua binadamu tuna tabia kuonekana kwamba wewe unajua kuliko. Ndio maana hapa Bongo ukitaka wewe post kitu tuulize, jamani hii ni nini? Subiria comments. Watu wanajua kila kitu. Akasikia watu wanajadili, mnyapara kapotea jamani, ametangazwa kote hajulikani alipo. Akasikiliza jamaa, anatazama tu. Jamaa ongelewa, story yote ninayo mimi. Akasubiri, mwisho ametawanyika tu, anamvuta mwenzake. Akasikia, si mlikuwa mnaongea issue ya mnyapara pale? Akasema eh. Unajua kilichompata? Sasa bwana, hatujui sasa. Nilikuwa nataka wale jamaa waondoke, wewe nikuambie, maana wewe najua unatunza mambo. Imetoka inasambaa, inasambaa, inasambaa. Siku moja taarifa zikavuja zikafika Ikulu. Musa yupo kwenye safari zake, anarudi kwenye mageti ya Ikulu. Mtu mmoja anamfuata, anamwambia, hey, sikia, usikanyage ndani. Kuna nini? Unatafutwa. Kwani mimi nimekosa kitu gani? Hujaua mnyapara.
Kitu gani kimetokea? Huenda anakatiza kona ya pili akakuta Waebrania wanapigana pia. Usipige mwenzako. Unataka uniue kama ulivyomuua? Usio uongo huu. Safari. Mungu aliruhusu Musa atoke ikulu aende kuchunga kondoo ili adhibiti hasira. Kwamba si unajijua unajua kupigana sana Umeua mnyapara. Nikikuachia hawa Waisraeli watoe na vichwa vyao navyo vielewa, utawamaliza wote. Sasa kama una kung fu zako, sijui kickboxing, sijui nini, fanyia kwa mbuzi kwanza. Ukiweza hawa ukadhibiti ikaisha, ndipo nitakutoa ukawaokoe wa Israeli. Ili agano litimie, lazima Mungu akupitishe kwenye process. Kuna mtu ananitazama hapa, maisha yako ya chuo unaishi kwa mlo mmoja. Usijilaani, ni process ya kimungu anakuandaa. Jamani, mmesikia hiyo haleluya hiyo eh? Kuna mwingine unakuta kuna lecturer anakusumbua, anakusumbua, anakusumbua. Sijui kama umewahi kupitia uzoefu kama huu. Na mimi nimesoma chuo pia. Unapeleka, nilikuwa na mwalimu mimi alinisumbua. Nimeandika proposal yangu kabisa, unaipeleka pale. Pap! Anacheki. Kwanza tu ile amefungua tu ile pepa hivi. Mwalimu huyo. Bwana mdogo, ndio umemaliza hapa. Yaani unajisikia umeishiwa nguvu kabisa. Nikwambie, Mungu anakuandaa, maana unakwenda kupambana na watu wagumu huko kwenye kazi, kwenye ajira, bosi wako. Mungu anakuandaa mapema. Mwanamuziki maarufu sana ambaye alifariki anaitwa Jim Reeves. Akaimba wimbo ambao umeshaimbwa na kwenye hymns nyingi, akimwambia Mungu, have thine own way, Lord, have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will. Mungu anapokufinyanga, kubali akufinyange kama atakavyo. Kuna areas kwenye maisha yako zina giza, acha zimulike. Kuna maeneo hayako sawa, acha Bwana akutengeneze. Naomba usimame. Mimi sijui kuna maisha gani ambayo unayapitia yalikupa msongo kiasi kwamba uliona kama vile Mungu amekuacha. Leo nakupa habari njema, anakutengeneza kwa ajili ya agano lake. Anahitaji akufinyange, maana kuna maeneo bado hayako sawa. Hata ujuzi wako wa kiroho kuna maeneo bado ulikuwa hujajua bado. Mungu anakutengeneza ili uweze kuyajua, anakutoa kutoka utukufu hadi utukufu. Ndio maana kwa mtu yeyote ambaye ana akili ya kiroho hawezi kujifungia kwenye dhehebu lake. Akialikwa mikutano atakuja ili kuongeza ufahamu. Maana kuna sehemu Mungu anakumulikia, anakuambia ulikuwa huijui, ulikuwa huijui. Mungu anakupeleka mbele zaidi. Lakini kuna mtu yuko hapa, msongo wa mawazo umekuwa ni mzito kwa sababu ya kile unachokipitia. Usiku wa leo mwambie Bwana, nifinyange kama unavyotaka. Niko tayari unitengeneze, maana sijui umeniandalia nini huko mbele katika agano, nipitishe katika barabara yako. Yakobo alipitishwa kwenye barabara ngumu, akaenda kuposa na akadanganywa, akapewa ambaye siye, akatumika tena miaka mingine. Mungu alikuwa anataka kuonyesha kabisa Yakobo anastahili kupewa agano, maana ni mtu mwenye focus. Haleluya. Kwamba nilikuwa nimelenga kumuoa huyu, nikageuziwa kibao. Target yangu iko pale pale, nitatumika tena miaka mingine 7 Ingekuwa kijana wa leo anasema to hell. Ukiona vitu vinatokea, ukifeli mtihani wa kimungu, Mungu atakuletea mwingine tena mpaka ufaulu. Hii habari ya darasa la 7 kurudia mitihani kama vile walikopi na kupesti kwa Mungu. Ukifeli la 7 unarudia. Ukiona jaribu linarudia rudia, jua hukulifaulu hapo mwanzo. Ukilimudu tu Mungu anarusha na kupeleka lingine. Mungu atusaidie sana. Tunapoingia kwenye maombi sasa, mwambie Mungu akufungue macho ya kiroho ili uone maeneo ambayo hayako sawa, uyapeleke mbele zake katika toba, kama Yakobo alivyomwambia, sikuachi mpaka unibariki. Daudi akamwambia, uchunguze moyo wangu, kama kuna kitu hakiko sawa unisaidie. Katika muda huu unapofumba macho yako, mwachie Bwana akufunulie areas mbalimbali kwenye maisha yako ambazo zinahitaji kurekebishwa kwa ajili ya agano. Baba yetu, tunatamani kulifikia agano, lakini wakati mwingine tunakwepa process. Wakati fulani tumekuwa wanafiki mbele zako, badala ya kuleta ukweli wa kile tunachokipitia, tumekuwa tukiomba maombi ya kinafiki. Kuna saa tuna uchungu, lakini tukiomba kwako tunajidai tuna furaha. Kumbe wewe unahitaji tuje kama tulivyo. Kuna saa tuna msongo, lakini tukija kwako tunajidai kama vile kila kitu kiko sawa. Nami nakusihi sasa, tusaidie tuweze kuja katika uhalisia ili utusaidie. Kuna mtu hapa katika maisha yake amepitia ugumu na changamoto za kutengenezwa. Anapoomba ndani ya moyo kwamba umuonyeshe ni eneo gani haliko sawa ili alitubie, alilete kwako, muonyeshe sasa, mfunulie sasa. Baba, ninakushukuru kwa sababu hutamwacha apotee hata mmoja. Waandae watoto wako kwa ajili ya uzima wa milele. Na katika zoezi hili kuna hatua watakazozipitia, wape ushindi. Wengine ni changamoto za kiuchumi, wafungue macho wajue kwa nini wanapitia hapo. Hujawachukia, unahitaji waweze kufaa kwa ajili ya kupewa agano na matokeo yake. Naomba kwa ajili ya wagonjwa. Ninakusihi Mfalme, ikiwa kuna yeyote aliyeko hapa ambaye ana maumivu katika mwili wake, mpatie uponyaji sasa, sawa sawa na neno lako. Nakusihi ukapate kumgusa mtoto wako. Lakini kuna mwingine anapitia jambo ambalo hata wakati mwingine hapati usingizi. Muondolee uchungu, muonyeshe kabisa hujamwacha. Lakini kuna mwingine bado anahangaika, nitafanyaje ili niweze kusonga mbele kiroho? Mjaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Tulete tena kesho tukaisikie sauti yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.